Unasikia watoto? Si mtoto tena, watoto.
Na mimi niko na mmoja. Kumaanisha huyu ni bibi mwingine. Huyu ndio bibi wa kwanza.
Ah, wewe ndio bibi wangu wa kwanza.
Na huyu mwingine?
Hebu tuambie huyu ni nani?
Wewe ndio bibi yangu.
Stage ni nani? Sema ukweli. Na ako na watoto wangapi wako?
Huyo tumejuana juzi, hatuna uhusiano.
Na watoto.
Na watoto?
Watoto wawili ni wametoka wapi?
Watoto ni wake.
Okay. Uko na watoto wawili na yeye?
Hapana.
Ama ni watoto wangapi?
Sina watoto na
So, no.
Na hao watoto wawili wametoka wapi?
niko tu na watoto na wewe.
Hao watoto wanaongelelewa ni kina
Mimi na wewe.
Hao watoto wawili wanaongelelewa ni akina nani hao?
nani?
Hao siwajui.
Na wewe hizo miaka zote hukujua, unge doubt uone kuna mtu?
Huyo kwanza alikuwa ananipeleka. Ah ah. Ah ah, pia yeye ndo anatucheza, si ati ni mimi. Yeye ndo anatucheza.
Hapana, siku
Babe,
Ah, yeye ndo anatucheza.
unazaliaje mtu
Pia wewe
babe.
miaka 2 unapata unaanza kuzalia mtu?
yeye ndo anatucheza.
Komanda chukua Karo.
Amekuja kuharibu.
Komanda chukua Karo.
Umekuja kuharibu.
Wewe ndo unaharibu mambo hapo wewe pia wewe. Mbona hukutuambia kitu
Wewe umekuja kuharibu boma
Wewe
mapema?
yangu
Ah
mbona uzalia
bwana.
ah.
mtu hata hujui kwao?
Wewe ndo usiulize bwanako. Sio mimi unafaa kuniuliza, uliza bwanako.
Mimi nilikwambia niko na bibi.
Hata mimi uliniambia hapo wapi?
Si nilikwambia niko na bibi?
Uliniambia uko na bibi.
Ah, nilikwambia
Uliniambia uko na bibi.
Wewe hata kwanza sitaki kukuona.
niko na bibi. Babe.
Uliniambia uko na bibi.
Sitaki kukuona karibu na mimi.
Ah, hapana.
Uliniambia uko na bibi.
Tunaweza ongea. Tunaweza ongea hii maneno tafadhali.
Uliniambia uko
Hatuwezi ongea, hatuwezi ongea.
Mimi Karo tafadhali.
mimi hukuniambia mambo na bibi.
Enda ukakae na yeye.
Hukuniambia mambo na bibi mimi.
Lakini bado wewe hatujamalizana.
Hukuniambia. Ah ah, wachana na mimi.
Hatujamalizana na wewe. Hatujamalizana.
Wewe wachana na mimi.
Unawezaje?
Oi.
Wewe ndo unaharibu mambo hapa.
Mimi.
Hukuniambia mambo na bibi wewe pia wewe.
Ah, mimi nilikwambia niko na bibi.
Wewe hukuniambia mambo na bibi.
Nilikwambia niko na bibi, ukaniambia haina shida, mwanaume anaweza oa wanawake wawili.
Miaka 2 yote unaniharibia na niko na mtoto.
Alisema hivyo.
Nani
Huyu.
Mimi nilikwambia aje?
alikwambia hivyo?
Aliniambia hivyo.
Huyu Karo alikwambia aje?
Nilikwambia aje?
Mwanaume anaweza oa mabibi wawili, hana shida.
Huyu mwanaume ni
Kwa hivyo ulijua.
Eh?
kunicheza pia mimi alinicheza.
Kwa hivyo ulijua. Kwa hivyo
Alijua.
Huyu ni kunicheza pia mimi alinicheza.
ulijua. Alijua.
Juu ya kuniambia
Umemsikia?
Babe.
mambo na bibi mahali.
Okay.
Sina kwambia alinitempt.
Mpaka ile siku yenye nilipata amemchachisha.
Simama hivi mzee nikuone.
Sina kwambia alinitempt.
Alikutempt aje? Kwani wewe una akili zako?
Nilikuwa mlevi. I was drunk.
For 2 years.
For 2 years umekuwa mlevi.
2 years.
Nilikuwa mlevi hiyo siku.
Miaka 2 yote umekuwa mlevi.
Ingekuwa ni once hata ningeelewa.
Tukianzana na yeye nilikuwa mlevi.
Lakini 2 years hadi mtoto.
Babe,
Hadi mtoto akakuja.
Na akaenda mpaka hospitali kumchukua.
naweza explain.
Na
Na akamuita mpaka
Naweza
ukamuita mama.
jina.
explain. Babe,
Toka. Sitaki kukuona.
Na pia unatuambia Karo alijua uko na bibi na akasema she
naweza explain.
Huyu hakuniambia kitu, mimi siwezi kaa na wewe ukiwa na bibi.
is okay.
No, alisema hivyo.
Huyu hakuniambia kitu.
Mimi pia nilimwambia vizuri.
Alisema aje?
Alisema haina shida, mwanaume anaweza oa nini?
Huyu ni kutuplay, amekuwa akituplay.
Mabibi wawili.
Juu sasa mimi hakuna kitu yenye nimekuwa najua.
Eh, na wanaume ni wengi.
So alikuwa anajua wewe uko na huyu bibi.
Mimi sikuwa najua kitu.
Alikuwa anajua.
Hakuna kitu nilikuwa najua.
Babe, alikuwa anajua. Ni kunitempt tu
Usiniguze.
Hata ningekuwa najua
alinitempt.
Usiniguze, usiniguze.
Eh?
singezaa. Ningekuwa najua ako na
Usiniguze,
Hapana.
bibi
usiniguze mimi.
Babe, tunaweza ongea hii maneno.
singemzalia.
Sitaki uchafu wako mimi.
Sasa unaona?
Mimi nikijua uko na bibi singekuzalia. Mimi sina mayai za kuzaza huku nje.
Uliniambia unajua. Hapana.
Ningekuwa najua uko na bibi singekuzalia.
Uliniambia hakuna shida. Sasa ona shida yenye umeleta hapa.
Wewe ukuona.
Shida gani wewe ndio umejiletea? Shida wewe ndio umejiletea.
Niliishi kukuambia vizuri.
Wewe ndio umejiletea shida.
Hakuna kuoa bibi wa pili. Kama unajua utaoa bibi wa pili uniambie tu tuachane mapema. Alafu saa hizi ni gani nasikia?
Na kwa nini una accuse huyu yeye ndiye ameleta hii shida nani?
Mimi sitaki kuoa bibi wa pili.
Wewe tuko hapa juu yako wewe.
Ni wewe.
Wewe ndio umefanya hii kesi ifike hapa first of all. So you need to start taking the blame. Huh?
No.
Kwa nini una blame tu Karo and it is your word against hers?
Na kukuforce.
Alinitempt.
Wewe nilikutempt nini?
Miaka 2.
Sasa ona
Miaka 2.
Miaka 2.
hata venye alikuwa hiyo siku ungeona babe venye alikuja kwa stage kukujia mizigo yake anakaa.
Miaka 2. Ni nini uonagi kwangu? Ni nini uonagi kwangu?
Okay.
Ni nini uonagi kwangu?
Au kuwa karibu hiyo siku.
Sikatai, lakini nini uliona yenye mimi sikupei?
Au kuwa. Au kuwa. Alinitempt na unajua tu kawaida.
Miaka 2, miaka 2.
Nilikuwa mlevi. Sikujua hiyo siku.
Ukiendesha gari ulikuwa mlevi.
Miaka 2.
Sikujua hiyo siku nikiingia box yake. Sikujua.
Lakini anasema umedate 2 years.
Alinitempt. Alinitempt. Sasa unajua after hiyo day sasa ilikuwa ni kama naenda tukipatana naenda babe naweza explain tafadhali. Please.
Mimi sitaki story zako.
Please.
Because huyu ni kama yeye ni muongo
Wacha tu hiyo marriage ishe hapana.
No, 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 no.
sasa.
Huyu ni mkora kwanza sana, huyu ni mkora sana. Juu sasa hizo miaka 2 sijaijua kama kona bibi.
Wewe ndio mkora.
Wewe ni mkora zaidi.
Nimekuja kujua wakati yenye nimeona message akichati huku.
Nyinyi wawili ni wakora.
Huyu ndio mkora amekuja kutuharibia.
Nyinyi wote ni wakora kwa sababu hakumforce, si ndio?
Hapana. Tumekuwa for sasa tunaenda the sixth year.
Wacha ikae. Wacha hizo miaka 5 ziishe. Muoe ukimtaka. Mimi na wewe, not again.
Yes, because kama mtu anashinda akikwambia ati wewe hukuona hiyo siku venye amevaa ni temp, unapatana na wanawake wangapi kwa barabara ukienda Meru?
Exactly. Wangapi? Kumaanisha hata kuna wengine isipokuwa huyu.
Huh?
Juu unaenda unaona mtu tu amevaa na kutempt tu wewe unaenda.
Unapatana na watu wangapi? Because I believe you meet so many women.
Hiyo siku
Unabeba wanawake wengi kwa hiyo matatu yako.
Sasa unakatia kila mmoja wao.
Sasa unachoma zaidi.
Mi nauliza maswali kwa sababu umesema haukuona vile alivaa.
Lazima kuna.
Hapana.
Mi naona kuna wengine.
Hapana.
Juu kama anarukaruka hivyo, yeye ni kiruka njia.
Wewe
Wengine sasa watoke wapi? Ni wewe tu peke yake.
Kama ulimuona eti
Wewe peke yake
Wewe tu ndio
kwa stage
na mimi umenizalisha.
napenda.
Yeye peke yake
ana nini?
Wewe tu ndio napenda.
na mimi umenizalisha.
Hapana, hapana, hakuna mapenzi hapa.
Ati ni yeye tu peke yake na mimi
Angekuwa ananipenda, ungekuwa
Ni wewe tu ndio napenda.
umenizalisha.
umenirespect,
Ni wewe tu ndio
Eh?
haungemdate.
napenda.
2 years.
Wewe unataka nilee mtoto bila baba, si ndio? Ati ni wewe unamwambia ni yeye peke yake alafu unataka nilee mtoto bila baba.
Ah,
Wewe uende wapi?
Mchukue.
Mimi niende wapi?
Mchukue.
Eh?
si wangu.
Mimi simtaki.
Huyo si wangu.
Unaambia Mary ni yeye tu, Karo aende wapi?
Si wangu. Si wangu.
Unataka nilee mtoto bila baba?
Wako aje?
Si wangu.
Si wako aje?
Si wangu.
Mulifanya DNA? Tena wacha hivyo. Si wewe ulijua ukienda kulala naye na hukutumia protection?
Ana put your health at
Nilisahau.
Kumaanisha
risk.
Nilisahau.
Ulisahau.
unasahau. Sikia nini huyu ananiambia huyu sasa?
Hiyo ni mpya. Hiyo ni mpya hiyo.
Alisahau tumedate miaka 2, mwaka moja yote, hiyo mwaka ingine ya pili ndio tumezalia hapo katikati. Ulisahau hizo miaka zote?
Ulisahau kuvaa protection.
Kumaanisha hata anaweza kuwa ametusambazia ugonjwa.
Ah,
Kai.
Juu the last time tumepima ni tukipata mtoto.
Okay.
Na hizo ni 5 years.
Hamjapima tena? 3 years. Mtoto wako?
Ako 3 years.
So hiyo ni 3 years.
Na 5 years tumekuwa tukidate.
So wewe ni kama hata unaweza kuwa umesambaza mambo, magonjwa.
Ndio hivyo.
hapana.
Kama unaweza sahau kutumia protection, ni nini ingine unasahau?
Nilikuwa mlevi. Nimesema
Wewe
Wacha kusema, unaona
nilikuwa mlevi.
kumaanisha kuwa mlevi unalala na wanawake kiolela
vile anasema alikuwa mlevi.
Nilikuwa mlevi.
holela.
Alikuwa anakuja ananipeleka mpaka auti.
Ah,
Mnaenda hadi out.
Tunaenda auti. Na
uongo,
Out tena.
hakuna siku hata moja hivi
uongo, uongo, uongo
The
ashaniambia kuna
babe.
last time umenipeleka out imekuwa lini?
Ni uongo.
The last time umenipeleka out imekuwa lini?
Ni uongo, ni uongo.
Mbona umpeleke yeye? Mbona umpeleke yeye?
Ni uongo. Hiyo yote anasema ni uongo.
Unataka advantage juu niko kazi, niko busy, ndio maana unafanya mambo zako.
Si ukweli. No, no, no. Ni uongo, ni uongo. Haki yoyote ni uongo.
sio uongo, hiyo ni kitu ya ukweli.
Uongo aje na kuna evidence na yuko hapa.
Out. Out mimi na wewe.
Alikuwa ananipeleka outing. Huyu vizuri alikuwa ananipeleka outing. Alikuwa tulikuwa tunaenda
Mnajibamba, mnajibamba,
Babe.
Yaani umekuwa ukinidharau hizo siku
mnajibamba.
kujibamba.
zote, nadhani unanirespect na unanidharau, unanidharau.
Alikuwa ananipeleka outing. Mimi usijaribu kunikaribia daily huko na bibi yako.
Acha, ni uongo. Mbona unadanganya?
Daily huko makisi zako na bibi yako, sijaribu kunikaribia mimi.
Wewe unadanganya kwa nini? Hapana, unataka kutuharibia boma kwa nini?
Daily na bibi yako huko. Mimi usijaribu kunikaribia.
Boma gani ambayo wewe mwenyewe ndio umeharibu?
Daily na bibi yako huko.
Wewe mwenyewe ndio umeharibu boma yako.
Usiharibu. Tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Ah, usinikaribie, nenda.
Sasa unaona wewe?
Si kuona pia umeniharibia life.
Unaona umeleta shida gani hapa?
Umeniharibia life pia wewe.
Eh?
Umeniharibia pia wewe life.
Hii sasa umeleta, umekuja kuniharibia sasa.
Umeniharibia, umeniharibia pia wewe life.
Hata mimi nimefika mwisho sasa na uongo yako.
Si uongo, si ulikuwa unanipeleka outing.
Hakuna uongo hapo, miaka 2 kuna uongo
Ni uongo babe, ni
Ulikuwa
gani wewe?
uongo.
unanipeleka mpaka outing. Si uongo. Hiyo ni kitu ya ukweli.
Hata inawezekana aliniwekea dawa ndio anitap.
Dawa gani? Dawa na kuwekea miaka 2.
Dawa gani miaka 2?
Huyu anaweza kuwa aliniwekea.
We ni mkora sana.
Umekuwa zuzu miaka 2, si ndio? Hebu twende hivi mzee tuketi pale.
Na unakuja nyumbani unajifanya venye uko sawa.
Let's go back. Huyu amekuwa zuzu miaka 2. Producer, tutataka kuona simu ya huyu mzee. Tuone ni amekuwa zuzu miaka 2, amekuwa akiongea na kina nani?
Niachilie. Uchafu wako mimi.
Maybe tunaweza ongea.
Usiniguze wewe. Unataka advantage ya kazi yangu.
No.
Mi nang'ang'ana pale kujaribu kukuza familia vizuri.
Keti hapo mzee.
Kumbe kazi yako ni kurukaruka. Kazi yako ni kurukaruka.
Sio hivyo.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue ukweli.
Tena unanisave sister yako. Mimi ni sister yako.
Mimi sijakusave. Simu ndio
Hii ndio simu yake.
hiyo ndio yangu.
Simu yako ni gani sema?
Hiyo ndio yangu.
Hii ndio yake.
Siwezi kusave ati sis aje.
Yaani babe, umenikosea, umenidharau, hata sikuamini tena.
Hapana. Mimi nimekusave kama wife.
Songa huko, mimi hata usinikaribie.
Lakini hata wewe haukuwahi notice ati amekusave sis ama anafanya fishy fishy things.
Unanichukiza. Sijai notice. But unless huwa ana save vizuri akija nyumbani.
Sasa hizo siku zenye hakuwa analala kwa nyumba, nimekuambia alikuwa analala kwangu. Alikuwa analala kwangu.
Haya, mzee, leo lazima kitawaka.
Kwanza hii simu amekuwa akiifunga sana.
The last time nimeangalia hiyo simu yake, ameisave wife.
Yes.
The last time So wewe unaangalianga simu yake ama hata uonangi anything?
Wewe ndio wife.
Because I'm trying to understand.
Sishindani naye kwa sababu namtrust. Namtrust.
Sasa hiyo kumtrust ndio hiyo imezaa hiyo matunda sasa.
I want to go to your call logs.
Nadhani hiyo kupitana wakati niko kazi, maybe yeye amekuja nyumbani siko, Ndio maana anarukaruka.
Hampatani?
Na hiyo ikupatii any advantage ya kuruka huko.
No.
Haya, niweke namba yako. Hata before umalize imeleta amekusave sis. Kwa nini umesave bibi yako sis?
Si nimekuambia.
Kumbe umekuwa ukinisave sis.
Nimekuambia.
Hapana.
Wewe unasave saa ngapi?
Au kuchange?
Na huja change.
Nimekuambia
Kumbe
Sio hivyo.
hapo anakusave,
una change ukikuja kwa nyumba.
Sio hivyo. Sio hivyo.
amekusave sister.
So kwani amekuwa hii wiki mbili venye amepotea kwako, wewe umekuwa na yeye hii wiki mbili?
Nimekuambia.
Amekuwa nyumbani, tuli reconcile. Kuna time tulikuwa tumekosana, akapotea. Nadhani hata pia amekuwa kwako. Amekuwa kwako last month.
Hapana. Amepotea wiki mbili zote. Mi sijamuona for 2 weeks.
Ai.
Saa hii sijamuona for 2 weeks.
Saa hii ako nyumbani.
Okay.
Lakini kuna time hapo last month.
So mlikuwa mnakosana juu ya nini?
Family issues tu. Story na financial hivi.
Kutoka kwa side ya nani, yake ama yako?
Side yake.
So pia nyinyi hamjakuwa sawa.
Hatujakuwa sawa. Kuna tumeweza hatujakuwa sawa.
That means you have not been keeping tabs on him. Kwa nini una save mke wako sis kama ni mke wako?
Hii hata imempata off guard. Hakuwa anajua kama atakuja mahali kama hapa apatane na yeye hapa. Angekuwa amesha change kitambo.
Na kama umekuwa nyumbani, kwa nini hukukuwa umeirudisha kama wife?
Mm-mm. Eh.
Eh? Ni stress imekugonga.
Hiyo labda mmeweka, labda mmeweka namba ya mtu mwingine.
Namba hii ni yangu. Hii si namba yangu hii.
Labda ni
Umenisave sis.
Unajua kuna siku alinipigia na sikuwa nimesave. Sasa I think
Jichanganye kabisa.
Nani akakupigia?
nilisave hapo.
Mimi.
Tulikuwa tumeongea na wewe alafu nikaongea na yeye na new number.
Nani?
Ukaongea na nani?
Sasa nikaweka hiyo nini na sis.
Ukaongea na nani? Ukaongea na nani? Na hata huna dada yoyote.
Hmm?
Hauna dada yoyote wewe?
Ah, si unajua wa kazini yangu pia namuita sis.
So huyo Jen na huyo ulisema ni Jen na nani?
Mtoto wa anti yangu ni kama sister yangu, namuita sis.
Kwa hivyo kumaanisha Jane ni wengine bado.
Eh. Ah,
Ni mipango
Ulisema
Hao ni
zako wa kando.
hapana, hapana.
wengine bado. Juu sasa kama amekusave sister, hao ni
Nimesema no.
Hey, huyu
Sio hivyo.
wengine bado.
ni mwanaume bure, mimi simtaki huyu.
we mzee, ulisema dada yako anaitwa Jen na huyo mwingine anaitwa nani?
Beatrice.
Beatrice, haujasahau?
Yes.
Nilikuwa nataka usahau niambie jina ingine.
Mm.
So hao ni madada zako kutoka kwa ni cousins wako?
Lakini tunafaa tujue pia hao ni akina nani kwa sababu so far naona huyu
Eh, ni my cousins. Ni macousins wangu sasa ni kama tu madada zangu.
ni Father Abraham.
Okay.
Eh.
Hata anaweza kuwa amezalisha huko nje tena.
Sikia sasa wewe hata hufai
Haya.
Hata mimi naona hivyo.
First of all, bibi yako
kuongea hapa wewe. Hufai kuongea.
Usimpoint, ni wewe ndio ulimdate.
Unaweza kuwa umezalisha huko nje tena.
Wewe na yeye nani alikuta mwingine? Si lazima wewe ndio ulienda kumkuta. Na unaendaga kwake, kwake.
Na sio mara moja ama mbili.
Na unanidanganya uko Meru.
Na sio kukuja peke yake, tunaendanga out, nimekuambia hivi.
Wewe.
sasa ngoja tutulie, tutulie, it's fine. Naona huku hivi umesave watu na majina funny funny, okay? Which is not funny maybe because ni kwa kazi yako. Kuna yenye umesave stage.
Hapana babe.
Mtakosana vibaya sana.
Tulia. Kuna namba umesave stage hapa, kuna namba umesave makanga hapa.
Hao ni watu tunafanya kazi nao.
Hawa ni watu mnafanya kazi na wao. Stage na makanga mnafanya kazi na wao.
Yeah.
Eh.
Mm.
Ni namba za nini ama nani?
Hao ni wenye wanani update venye kuko kwa barabara ndio tunapata tunaenda smooth. Mm.
Na mwingine ukamsave donda.
Eh. Hao tunafanya kazi nao unajua unaandika mtu ile jina rahisi utakumbuka.
So kwani hawajui majina unawasave tu hivyo?
Eh.
Alright, eka namba yako.
Pia wewe unazaliaje mtu hujui kwao? Hujui hata
Huyo mtoto
Makanga.
ndugu zake.
sio wangu, huyo mtoto sio wangu.
Mi hata umenisevu makanga.
Eh?
Karo ni makanga.
Umenisevu makanga. Kwa yaani unanisevu makanga.
Kwa hivyo makanga mwenye anakupigiaga ukikuja nyumbani unanidanganya ni updates za job ni huyu umemsave hivyo.
Ah, ah, ni huyo ni makanga mwenye tunafanya nao kazi.
Mimi unanisevu makanga.
Na ndio maana nashangaa anawezaje kupigia usiku?
Hapana.
Lakini na assume tu juu unajua kazi tu venye iko hii yake. Naielewa. Kumbe ni mwanamke.
Ah, ah.
So Karo ni makanga. Bibi yako ni sis. Donda ni nani? Stage ni nani? 'Cause hivyo ndo amesave honestly. Si ndo hizi hapa. Na ni namba zinakupigia pigia ni zile regulars, you know? Zile regulars zenye hata uko like juu ni kazi yake hauwezi notice.
Huyu sasa ameshakuwa huyu sasa ni Father Abraham sasa huyu sasa.
Yaani wewe unazaliaje mtu hujui kwao?
Hata unaweza angalia kwa
Huyu mtoto si Si wangu huyo.
Hujui hata ndugu zake.
Tulikuwa kwa hiyo process saa hii, tulikuwa kwa hiyo process. Ndio sasa nikapatana na hizo nini zako hapo.
Kwa hivyo ulikuwa unapanga kumuoa lini?
Si huyo.
Juu niko na kazi ya Mombasa ndio ulikuwa umeamua kwenda kumpeleka, si ndio?
Hapana, hapana.
Umpeleke nyumbani kumtambulisha.
Siwezi oa bibi. Si nilikwambia kama nataka bibi wa pili nitakwambia.
Usiniguze. Utaniambia.
You've already
Mimi nilikwambia aje?
Eh?
Si nilikwambia mimi bibi wa pili siwezi kubali kwa nyumba yangu.
Mlikuwa mumediscuss hiyo mambo?
Yeah.
Mimi nilimwambia vizuri siwezi taka bibi wa pili.
Ilikaa hapa aje hiyo story?
Yeye alikuwa anaiongea kama jokes.
Ilikuja juu
Mimi nikadhani tu ni jokes, lakini nikamwambia vizuri kuanzia kitambo before hata tuanze kudate. Nilimwambia mimi bibi wa pili iwezekani.
Pendusha kiti yako kidogo. So ilikuwa jokes.
Ilikuwa jokes, aliongea kama jokes. Na mimi nikamwambia vizuri bibi wa pili siwezi mkubali.
Haikuwa jokes, ilikuwa serious.
So ulikuwa Okay.
Afadhali nitoke amuoe. Na akasema ni jokes.
So ulikuwa una
Sasa tena anaiweka kama tulikuwa tumeagree. Ulikuwa umeagree na nani? Mimi na wewe.
Tulikuwa tumeongea hiyo maneno.
Mimi nikakubali.
Na ukasema utafikiria.
Okay.
Siwezi fikiria juu siwezi taka. Siwezi taka.
Wow. Lakini siwezi oa bibi wa pili. Babe, siwezi oa bibi wa pili.
Bibi wa pili na yuko tayari. Wewe ulikuwa unapanga kumfanyia nini?
Mimi siwezi kubali kuoleka bibi wa pili kitu ya kwanza.
Na ushamwita hadi mamako.
Mimi hata siwezi kubali. Siwezi kubali.
Na mbona ulikubali tu tuendelee na mahusiano?
Siwezi huku niambia kama kuna bibi. Huku niambia kama mambo na bibi. Huku niambia mambo na bibi.
Kwa hivyo unanikana.
Mimi ndo nimejipata nikaona.
Na wewe mwenyewe unaniambia venye uko proud, marafiki zako wanajua uko na bibi.
Babe. Hata wewe unajua venye niko proud na
Acha tuingie kwa Let us go to his messages. Kwa sababu wewe mzee unataka kuwa muongo.
Hata wewe nyumbani unajua wewe ndo wanakujua.
Wacha tujue msema kweli.
Naona huku kuko na Zidi, kuko na M-Pesa. I tried to call you. Aya, kuna mtu hapo umetext. Kuna mtu hapo umetext anajiita Stage.
Inasema nini?
Stage ulisema stage ni nini ama ni nani? Before nisome, niko kwa messages but there is one text. Anasema ati morning simu yangu ilizimwa jana na wawekea 500 ya breakfast. Sitakuwa on until jioni.
Huo nani? Huo nani unaweka breakfast? Hiyo namba sio yangu.
Imeseviwa stage.
Ni hao wenye tunafanya nao kazi.
Naekeanga mpaka watu wenye mnafanya nayo kazi breakfast.
Unawawekea breakfast.
Saa zingine unawaachia tu ile ya barabara ndio pia wakupatie favors, unaona?
Tuendelee tujue.
Ndio nawatumia tu kachai wakunywe. At least wafurahie tunafanya kazi na wao pamoja.
Uko sure?
Hawa watu unawajua babe, hata
Hiyo stage hata inaweza kuwa ni mwanamke mwingine.
Karo wewe umekuja kuharibu na bado unaharibu zaidi.
Sio kuharibu. Hapa hakuna kutengeneza wala kuharibu.
Hapa tumekuja kujua ukweli.
Amekuja kuharibu.
Babe, nikijua ukweli.
Huyo amekuja kuharibu.
Hata huyu mtoto hutaimuona maisha yako yote.
I will go to his WhatsApp nione anaongea na kina nani huko.
Unanifanyia hivyo. Unani betray.
Siwezi, unajua siwezi fanya kitu kama hiyo.
Huwezi fanya kitu kama hiyo na tayari umenisave sis.
Karo. Karo umeharibu bwana.
Wewe ulikuwa unatarajia Ulikuwa unatarajia nini after umeenda umefunga simu?
Uko na mke mwingine huku.
Nimeona umechati mambo na mapenzi hapo. Ulikuwa unatarajia nini?
Na sasa mimi swali yangu ni moja tu, kwa sababu kama huyu mtu ambaye umesave stage, even when I look at the profile I can see it is a lady. Okay? It is a lady, umemsave stage. Na hapa mnaongea kuhusu pesa.
Babe, tembea bana.
Na be anakuita, mnaitana malove
Siku hizi watu wanafanya mapenzi. No, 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 no.
Na huyo unasema
Sio hivyo. Babe, sio hivyo. Babe, tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia nikueleze. Tulia.
Ni nani? Nani huyo?
Huyo ni wa stage.
Amekutext hapa akakwambia
Anakuita babe. Mtu wa stage anakuita babe.
Ni ile mchezo tu ile ya stage, hakuna mtu huwezi ita. Tunachezeana tu.
So ni mwanamke.
Ni mwanamke lakini
Na sasa umetoka kusema ni mwanaume.
Ni mwanamke.
Kuna wanawake wanafanya stage nani?
Hebu endelea kusoma tuone.
Huyu stage amekutext akasema, babe, usisahau kutuma pesa ya shopping.
Nani amekuandikia hapa?
Ngoja.
Si ni wewe mwenyewe umejiandikia.
No, no.
Huyu hata anaweza kusaidia kugonga.
Wewe mwenyewe ukamjibu hapo ukasema nini? No, siwezi sahau. Wait kidogo nifike place kuna M-Pesa nikutumie.
Juzi tumetoka kukosana kuhusu pesa na hivi unatumatuma pesa ovyo ovyo, si ndio?
Ah.
Kumbe uko na wanawake wengi huko nje na
Aki, tunaweza
Huyu sasa amekuwa hata huyu unafaa hata
unajifanya venye
ona,
umgonge. Huyu anafaa kugongwa hata. Unafaa umkanyange mbaya sana.
tunaweza ongea hii maneno.
Huyu hata ako na watu wengi, hata huyu ako na watu wengi sana huyu.
Tuongee aje? Huu ni mwingine, kuna Karo.
Mzee kuja hii side, tutakuprotect. Simama huku.
Hakuna huyu hata unaweza saidia kugonga mbaya sana.
Mimi unigonge na umeharibu boma yangu.
Mbaya sana. Naweza kusaidia, sio kuharibu.
Umeharibu mama, wewe mwenyewe umejiharibia mwenyewe.
Mimi hakuna kuharibu nimeharibu.
Mimi sijaharibu, huyu ndo ameingililia.
Mbona ulikuja kwa maisha yangu? Nani alikwambia mimi nilikuforce kukuja kwa life yangu?
Vile ulikuwa umevaa ili ni tempt. Na sasa imeleta hii shida yote.
Eh.
Huyo ni mwingine basi.
Sasa hebu tu
Eh?
Huyu ni mwingine.
Mwingine.
Sasa nikuulize huyu
Tuko wangapi? Tuko wangapi?
Sema mapema before simu iendelee kuingizwa ndani, mtu aendelee kuchunguza ndani.
ambaye anakuitisha shopping. Unamwambia ukifika place kuna M-Pesa utatuma. Anakuambia sawa, don't be late sana. Soma mam, don't be late sana.
Watoto hawana babe, kuna watoto wengine.
Watoto hawana food.
Uko bado na watoto wengine.
Hapana. Mimi.
Kuna watoto wengine bado.
Ai.
We.
Babe, hii ni betrayal gani hii? Mbona unani betray? Mimi nimekosea.
Unajua wewe ndio, unajua tu wewe ndio bibi yangu.
Nimekosea na nini?
Unajua tu wewe ndio bibi yangu.
Mbona unifanyie hivi?
Hapana, bebu, unajua siwezi kufanyia kitu kama hiyo.
Miaka 5 babe. Mtoto wetu ataona nini hizi sasa?
Siwezi kufanyia kitu kama hiyo.
Wataka aige mfano wako?
Hapana. Sitaki. Kitu tu moja naomba.
Huyu baba huyu ni mkora huyu.
Hapana.
Huyu.
Huku ni watoto wangapi?
Na watoto ni watoto wangapi? Juu amesema watoto.
Juu anasema watoto hawana food.
Angesema mtoto tungeleo ni mtoto mmoja.
Watoto.
Yes.
Watoto. Hey.
Na wanaongea huku mapenzi, ati mzee anamwambia ati nakupenda utafanya ni fly mama. Huyu stage anamtext anasema I don't want you to fly, just drive vile we uni drive crazy, ujue Meru ni mbali, sitaki upate ajali kwa barabara.
Hey. Hiyo ni stage nyingine ya Meru.
Unaendaga saa ngapi?
Ni biashara.
Hiyo ni stage nyingine ya Meru.
Biashara saa ngapi?
Ni biashara.
Biashara gani? Wanawake kila mahali.
Wewe sasa hata wewe sio bibi sasa. Wewe sasa wewe sasa mwingine wewe sio
Wewe, huyu ni bibi yangu. Tafadhali usiongee, usiseme ati huyu sio bibi yangu na wewe ndio umeharibu maneno.
Hata usimguse wewe mwenyewe ndio umejaribia boma.
No. No.
Kumbe hata sisi si wawili tu.
Hapana.
Huyo ni na hao ni watoto, unasikia watoto. Si mtoto tena, watoto.
Na mimi niko na mmoja. Kumaanisha huyu ni bibi mwingine. Huyu ndio bibi wa kwanza.
Wewe ndio bibi wangu wa kwanza.
Na huyu mwingine.
Hebu tuambie huyu ni nani?
Wewe ndio bibi yangu.
Stage ni nani? Sema ukweli. Na ako na watoto wangapi wako?
Huyo tumejua na juzi, hatuna uhusiano.
Na watoto.
Na watoto?
Watoto wawili ni wametoka wapi?
Watoto ni wake.
Okay. Uko na watoto wawili na yeye?
Hapana.
Ama ni watoto wangapi?
Sina watoto na
So, no.
Na hao watoto wawili wametoka wapi?
niko tu na watoto na wewe.
Hao watoto wanaongelelewa ni
Hao watoto wawili
Mimi na wewe.
kina nani?
wanaongelelewa ni akina nani hao?
Hao siwajui.
Uwajui aje? Uwajui aje na wewe ndio unawatumia breakfast?
Hao siwajui. Hao siwajui.
Hivyo ndo alifanya kitambo hata wewe ukuje kwa picture.
Kusema ukweli, hao siwajui.
Hivyo ndo alinidanganya. Hivyo ndo alinidanganya.
Kwa hivyo kazi yako wewe hata ni narcissist.
Babe, babe. Tunaweza ongea hii maneno.
Uongee na nani?
Tuongee hii maneno tumalize.
Mimi yangu na wewe imeisha. Wewe tusahau.
Hebu nataka
Nenda ukalea hao watoto wawili.
Hauwezi sema no.
ngoja, nataka huyu mzee explain. Huyu stage ni nani? Juu naona hapa conversations zenyu, huyu ni mtu wa Meru. Huyu ni mwanamke wa Meru. So, ni nani kwa maisha yako?
Wacha kukua bubu, ongea. Ni nani?
Ushakuwa bubu sasa.
Jibu swali.
Stage ni nani?
Ni nani kwa maisha yako huyu? Why are you providing for them ama for her? Kwa nini unamprovidea? Mara unamtumia 500 ya breakfast, mara unamtumia pesa ya shopping, anakuambia usifike usiku.
Mara asifike usiku.
Jibu swali.
Jibu.
Nimekuambia tu ni wale tunafanya nao stage yao.
Na huyo ufanyi na yeye kazi, mnatumiana chumchum emojis.
Hiyo nadhani ni makosa ilifanyika hapo.
Makosa ilifanyika aje na ni wewe mwenyewe umetext?
Sasa itabidi uongee ukweli.
Kuna mtu amekutextia?
Ai.
Hebu jibu, sema ukweli, sema ukweli mzee.
Si wewe ndio umeongea? Si wewe ndio umetext hapo?
Sema ukweli mzee.
Hapana.
Hebu funguka utuambie ukweli sasa na utuambie tuko wangapi.
Sema ukweli mzee. Huyu ni mwanamke wa Meru. Kuna wa Nairobi na kuna wa Thika. Ongea tuambie stage ni nani? Na anaitwa nani? Huyu ndo Beatrice ama Jen?
Ama bado ni sister yako wa majuu. Unamuita
Jina lake anaitwa nani?
Huyu wa stage, nakwambia ni mgeni hata hatujuani.
Anaitwa nani?
Ni mgeni ameletwa kwa hiyo, kwa zile ofisi zenye tunapeleka deliveries.
Anaitwa nani? Ana jina. Ana jina. Jina lake ni gani? Mimi sitaki kujua hizo mambo zote. Niambie jina.
Anaitwa Joan.
Kwa hivyo Joan. Na siku nimeona umemtumia 10,000.
Na anadanganya. Huyu ni uko huyu mkora sana.
Na issue ilianzia hapo.
Huyo tunafanya na yeye.
Issue ilianza niliona ametumia mtu 10,000 na sisi tulikuwa tunataka pesa.
Sikiza, huyo tunafanya na yeye.
Alikuwa ametuahidi anatupeleka holiday.
Songa hivyo mzee.
Kuona ametuma 10,000 na ametuambia si tungoje, nikamuuliza huyo ni nani?
Tusonge hivi.
Akaniambia amepatia mtu mkopo.
Sasa sasa wacha nikuwa hiyo 10K hiyo siku yenye tulikosana na yeye, mimi ndo alikuja akanitumia hiyo pesa.
Kuna mwingine huyo Joan
Hiyo
Sasa wewe hadi unajua wakati wanakosana huku.
ni
That means you knew this woman existed.
mimi sijui, mimi sijui.
Na kwa nini unaingia kwa mambo yao?
Nakwambia, si ninakwambia, nilimwambia mimi niko
Mimi hakuna kitu yenye na
Kwa nini wewe unaingia kwa mambo
na bibi.
huyu ndo mkora.
yao?
Nilimwambia niko na bibi.
Hata wewe ni mkora.
Na akasema haina shida. Sasa unasikia vizuri ameanza kusema maneno.
Si umesikia anajua? Alikuwa anajua.
Kwa sababu kama unasema
Alijuaje?
Babe, ni kutemptiwa, nilitemptiwa.
ati hiyo 10K wewe ndio ulitumiwa. Wewe ina maana ulikuwa unajua kuna bibi. Kwa sababu kwa nini akisema kitu unasema ni mimi nilifanyiwa?
Hebu songa niko usinikaribie.
Alikuwa na babe.
Wewe mbona umekuwa ukiniharibia familia?
Sina kwambia babe,
Sasa
Inaonekana unajua vizuri.
alikuja kuharibu.
hapa unafaa uchunguze huyu ni nani. Mimi hapo mimi nimejitoa. Mimi hapo siku na hakuna mtoto utawai uliza. Si umesema mtoto sio wako. Usiwahi uliza mambo na mtoto. Saa hii. Usiwahi.
Did you know this man had a wife na bado ukakuwa na yeye?
Sikujua. Sikujua, sikujua. Mimi
Kwa sababu anakuletea mizigo kutoka Nairobi to Thika, you don't have the hassle of coming to town.
Babe.
huyu mbaba hajai niambia kama ako na wife. Hajai nitamkia akaniambia ako na wife.
Nilikwambia niko na bibi na ukasema haina shida.
Kwa nini bibi yake akiongea akisema mashida wamepitia ni kama
Eh?
Anajua.
unazijua?
Unaona huyu bibi yake amesema kuna pesa aliona imetoka kwa simu yake.
Sasa unajuaje ni hiyo pesa? It could be another one.
Juu sababu mimi alinitumia, unajua huyu alinitumia pesa.
It looks to me like unataka ngoja kwanza.
Ni sababu hiyo siku huyu kuna siku alinitumia
It looks to me
Pia wewe ulitumiwa 10K.
10K.
you want to fix yourself in this relationship.
Hapana, mimi sijifix. Sasa huyu alinitumia 10K. Sasa huyu Fira amesema mambo na 10K, mimi nikasema alinitumianga 10K. Mimi nikafikiria ni hiyo.
Na si unaona kuna mwenye anatumiwa za shopping.
Sasa hapo ni kwingine, mimi hapo siko.
Huyu mwenye unatumia za shopping na ako na watoto wangapi? Hebu tuanze hapo.
Ako na wawili. Yeah.
Ni wako.
Ni wako. Wawili aje, mmekuwa pamoja kwa muda gani?
Ni mwaka na kitu.
Mwaka na kitu.
Mwaka watoto wawili.
Yeah.
Aje.
Watoto wawili, mbona unadanganyana babe?
Ni mapacha.
Na bado unaita mtu mwenye anakucheat babe hapo.
Oh. Mmekuwa na yeye mwaka na kitu.
Yeah.
Ako na mapacha.
Ni mapacha.
Kumaanisha mlikutana tu na wakaamua kupata mtoto.
So wewe ni sperm donor.
Juu mwaka
So huyu ni huyu.
Huyu ameshakuwa sperm donor sasa.
So huyu ndo ni watatu kwa sababu huyu ni 2 years, hapa kuko na 5 years, unasema huyu ni mwaka na.
na mwaka.
Huh? Ako na mapacha.
Huyo ako na mapacha.
Kuna picha zao hapa kwa simu yako? Eh? Let me see if they have anything on the gallery.
Yaani umekuwa msaliti.
Babe, babe, babe.
Sioni picha zozote huku though.
Nilidhani nimeangukia, kumbe niliangukiwa.
Babe, sio hivyo.
Sio hivyo ni nini?
Nakupenda, nakupenda. Siwezi kufanyia.
Kunipenda na unanidisrespect wanawake kila mahali. Nini sikupei?
So wewe uko na wanawake watatu so far, si ndio? Uko na makanga, uko na sis na uko na stage. Si ni kweli?
Ako nao. Tumewaona.
Hataki kuitikia juu anajua ni ukweli na anadanganya hapa.
Anatake advantage ya kazi yangu venye sipatikani. Anaenda kurukaruka kila mahali. Yaani anang'ang'ana, anatia bidii ndio tuweze kukuza familia yetu vizuri. Wewe kazi yako ni kurukaruka. Pesa yako ni ya kupatia wanawake huku nje.
Ilikuwa tu wakati mmoja tu.
Wakati mmoja. Wakati mmoja wanawake wawili.
Ni makosa tu ilifanyika. Sitarudia hiyo tena.
Ah, Hata hakuna time ya kurudia.
Ah,
Nataka turudi tuketi pale mzee. Let's go back and sit down.
Wewe, you are too much. You are too much.
Tunaweza ongea hii maneno.
Tuketi hapa.
Hiyo yako.
Wewe uko na mapacha tayari tushaona.
Nadhani unanipenda.
Kweli ni mapacha wa ukweli ama ni wa kusema?
Kwa sababu wanaongea kuhusu watoto hapa.
Unaweza kuwa
Huyu mwanamke unasema ni 1.5 years ama mumekaakaa?
Ni one and kitu 6 months hapo.
amezaa mapacha.
Yako na mapacha.
Okay, ni wadogo bado.
Ni wadogo.
So wa Mary ni first born, wa Caro ni second born, alafu hao wengine sasa ndo third born.
Na tulikuwa tunaongezea watoto wengine wa kufanya nini? Kama ulikuwa ushajaza watoto kila mahali.
Sio hivyo. Sio hivyo.
Yaani kila mahali unaenda tu ni kuzaa, ni kuzaa, kuzalisha tu.
Ni makosa tu, ni makosa tu ilifanyika kidogo.
Makosa kidogo. Hii unaona kama ni makosa kidogo?
Hmm?
Hii ni makosa kidogo.
Tunaweza rekebisha.
Hii tunaitia wazee.
So tunarekebisha aje hiyo?
Hii hatuwezi.
Nitarekebisha na bibi sasa.
Na nini? Watoto washa.
Nisamee, siwezi rudia kitu kama hiyo.
Utarudisha watoto kwa tumbo? Utarudisha watoto kwa tumbo?
Watoto nitalea, sina shida.
Na huyu mwenye ako na mapacha anajua kama uko na bibi na uko na mtu mwingine mahali?
We Karo, hata we Karo umekuja kuharibu maneno.
Ama pia yeye atakuwa ana surprise?
Hata mimi nataka kujua. Nataka kujua. Anajua niko. Anajua niko.
Ajui.
Kwa hivyo hata uko proud of me. Kila mahali unaenda unawadanganya una
Very, niko proud. Niko proud, niko proud.
Sasa mzee, unajua siku za mwizi ni 40 na zako zishafika. Na wewe umekuja hapa mara ya kwanza umesema Caro ni girlfriend wako, lakini huyo mtoto ndo si wako. Sivyo ndo ulituambia? Sivyo ndo ulisema?
Kazi yake ni
You are not sure.
Nilisema hivyo. Nilisema hivyo.
You are not sure about the child with Caro?
Yeah, I'm not sure. Yeah.
Producer, tusaidie na simu ya Caro. We will sanitize her phone and see if she's talking to any other man because you don't live with him.
Siko sure. Yeah.
Mumekuwa tu mukidate, si ndio?
Hata ukiangalia hizo picha hatufanani na huyo mtoto.
Wewe una cheat wewe Caro. Are you cheating?
Hatufanani na huyo mtoto.
You are not cheating. So jibu swali. Unaenda nje ama?
Ah ah.
Kwa nini umeshtuka all of a sudden na tulikuwa hapa tu tunaongelelea huyu mzee?
Anaenda.
Umeshtuka sasa when it's on you?
Huyo mtoto ni wake.
Ni wake.
Huyo mtoto sio wangu.
Na ukikuana na yeye huku unajua ukweli huku unajua ako na bibi.
Sikuwa najua kama ako na bibi.
Aje hukuona kitu ya kwanza ya red flag hajakupeleka kwao.
Mimi nilimwambia mimi nilikuambia niko na bibi.
Kwao.
Si unasikia vizuri sana, anajua mambo yote yenye ilikuwa inaendelea.
Hey, naona venye anaangalia hiyo simu. Komanda, hebu karibia hapo. Wewe usijaribu kushika hiyo simu tafadhali. Simama tu hapo. We don't want to nini?
Yep.
Kwa hivyo ubehave.
Ah ah. Niletaza kuja kwako.
Tutaanza tu pole pole. Caro, umesema wewe haukukuwa unajua mzee ako na bibi and of course umesema ni yeye tu, si ndio?
Eh.
Niliwaambia Angels, me I don't worry anymore. Commander yuko area, okay? Commander anasuluhisha mambo. So, I'll go through her phone. Tapitia hii simu, nitaanza na call logs, nione unaongea na kina nani.
Caro, usifikirie hata kusnatch hiyo simu. Hatutaki uharasiwe hapa.
Usijali, komanda hata mharasi, komanda anajua kazi. Komanda ako hapa kukuprotect, si ndio? Komanda uogopi komanda. Komanda ako tu hapo kuprotect.
Miaka 5.
Tunaweza ongea hii maneno.
Mam, nataka tutulie kidogo nipitie hii simu ya Caro nione anaongea na kina nani, kwa sababu mzee wako anasema he might not be the only man kwa maisha ya Caro. Aya, taanza na call logs zake nione anaongea na kina nani. Naona kuko na mam, kuko na Jackie, kuko na Jose, kuko na Amina Sales.
Na kuko na Emma. Hao ndo watu naona unaongea nao sana. Hao ni kina nani?
Hapo tu ni watu, si hao ni watu wenye kama ni mamangu, kama ni huyo mwingine tunafanya na yeye hapo biashara.
Okay. So ni watu wa biashara biashara. Alright. I'll go to your messages. Nione unaongea na kina nani.
Unajua nakupenda, siwezi fanya kitu kama hiyo.
Naona kuna Airtel, M-Pesa,
Please.
Safaricom, balance, mam. Anakuambia please call me. Naomba tutulie tukuwe na one conversation. Si ni kweli? Hizo wrangles zingine za chini chini mtaenda kuongelelea nyumbani ukiexplainianga bibi yako stage, makanga, sis ni kina nani, kwa sababu hutaki kusema ukweli na tumeona. Ha? So mnyamaze, utulie hapo, usiombe msamaha saa hii na unakataa kusema ukweli. You should pay attention ndo ujue kama Karo ana cheat ama ako na mtu mwingine. Please call me, thank you. I'll go to your WhatsApp. Kwa WhatsApp yako naona unaongea na watu wengi, haujasave most of the numbers. I'll type a few things. Nikitype mapenzi, no results found. Nikitype mechi venye mnaniambianga ni type, no results found. Nikitype love. Nikitype love kuna watu wanatokea. Love you more sweetheart. Unajua huyo ni nani ametuma hiyo?
Hiyo sijawahi tuma mimi.
Ni Jeff.
Si wewe ndo ulituma.
Ni Jeff alituma love you more sweetheart.
Wewe ndo ulituma.
Na uko hapa unanidanganya.
Yeye ndo alituma. Sasa anasema Jeff, yeye ndo
So hata sitaki kuingia kwa messages zenyu, naona tayari ni za mapenzi.
alituma.
Na naona kuna watu wengine.
Huyo ndo alikuseduce.
Naona kuna watu wengine, but before nitaje, nataka tu nikuulize.
Nilikuwa mlevi. Nilikuwa mlevi. No.
Tulia. Nataka nikuulize wewe umekuwa ukichat na wanaume wengine ukiwaambia you are horny.
Eh. What?
Nimetype hapa horny na inatokea. Umetext wanaume wengine ukiwaambia you are horny?
Unachukua.
Unajua simu yangu nasaidianga watu wengi, so labda ni mabeshte wangu.
Okay.
Ai.
So when it comes to una text mtu ukimwambia you are horny, that is not you.
Hey, labda.
Jose ni nani? Jose anaambiwa I'm very horny
Very.
na ovulate.
Very.
Very.
Sijaiambiwa hivyo.
Wewe hujaambiwa hivyo? Inakuuma.
Sana.
Ama ni huyu.
Huyu ni Jose.
Huyu anamcheza aje?
Jose ndio huyu Jose. Jose ameambiwa I'm very horny na ovulate. Jose akamjibu. Jose alikujibu akakwambia nini?
Bibi, ni ugonjwa unaniletea.
No.
Unaenda na watu wako na watu. Na utumii protection.
Ndo maana niliachana na yeye.
Uliachana na yeye na mko na mtoto.
Mtoto sio wangu.
Mlipima?
Mimi mtoto, huyo mtoto si wangu.
Mlipima? Mlipima?
Hatukupima.
Unataka kunimaliza.
Huyo mtoto si wangu. Si umesikia anatumiwa hata na watu wengine hapo.
Yaani unaenda na watu wako na watu.
Hata inaweza kuwa ni huyo Jose mwenye sasa ni huyo mtoto.
Lakini si kumaanisha mmekuwa mkienda hivyo.
Eh?
Si mmekuwa mkienda bila protection. Kama yuko na ukimwi pia wewe uko nayo ndani.
Eh?
Na umeniletea. We sasa hapana. Hata ningefikiria kukusamea lakini
Ah, babe, unisamehe.
Anamwambia ako horny, Jose anasema anakuja.
What?
Prepare yourself for me.
What?
Babe.
Ah.
Babe. Niambie naota.
Babe, niambie naota.
Tunaweza ongea hii maneno.
Sasa ni hivyo, hizo
Uongee na nani?
Tuongee,
zingine
Wewe muoni?
tuongee hii maneno.
zinatosha, si ni hivyo?
Nilikwambia komanda yuko rada. Eh? Komanda ako rada.
Ni kumaanisha si huyo Jose tu.
Eh?
Ah, ah, nilikwambia huyo mtoto si, nilikwambia mtoto si wa, nilishuku.
Wewe explain. Eh.
Nilikuwa na shuku.
Ulishuku aje lakini si ulienda? Si mlifanya mapenzi bila kutumia kitu?
Nilikuwa na shuku.
Jose ni nani? Kwa nini mnaongea mambo ya mapenzi?
Lakini nilimshuku.
Eh?
Ama ndiye baba mtoto? Tuambie ukweli.
Huyu ndo baba mtoto.
Ah, ah.
Huyo mwenye ako hapo ndo baba mtoto.
Kuna.
Jose anakuambia hapa, yesterday you were so fine mama. Alafu anakuuliza
Umeamua kuniletea ujinga.
Komanda, komanda.
Uko na mwangu na bado unaruka.
Ui.
Umeamua utacheza hivyo?
Alijua tu.
Huyu hata ndio wasi.
Nilijua tu.
Hebu angalia kama kuna mwingine apart from Jose.
Na ngoja, no.
Namshuku.
Venye anaambiwa hivyo she was so fine and everything. Anauliza kesho niwaletee nini nikikuja?
Yaani umekuwa ukinicheza hapa. Eh?
Na yeye anajibu,
Umekuwa ukinicheza hiyo time. Unasema tu ni mimi, ni mimi. Na umekuwa ukinicheza. Jose ni nani?
Huyu ndiye baba mtoto.
Huyo ndio baba mtoto. Mimi huyo si mtoto, si wangu.
Mtoto ni wako.
Akamwambia aje?
Si wangu. Jose ni nani?
Ameulizwa hapa. Tulia mzee nisome.
Jose ni nani?
Mtoto ni wako.
Mzee, simama hii side nisome. Simama hapa na bibi yako nisome. Ameulizwa kesho niwaletee nini nikikuja, akasema anything good for me and baby Talia. Eh?
Kuna uwezekano pia.
Nilikwambia sio wangu.
Na akaambiwa hapa, sawa, take care, alafu ujue nikija nakuja tupange ile proposal, so be ready my love.
Hey. Proposal tena. Unataka kuolewa na wanaume wangapi? Au tosheki we mama? Shida yako ni nini?
Oi, thank God huyo mtoto sio wangu.
Mtoto ni wako. Acha
Si wangu.
Hebu tuendelee.
kusema mtoto si wako. Mtoto ni wako.
Unaambiwa huku unapendwa, wewe unaitisha tu pesa, unataka kupelekwa sijui wapi, ati I'm waiting, bora sio area ya Thika.
Si wangu babe. Nilijua.
I wish unipeleke mbali kiasi ndio ni enjoy poa. Wewe unataka tu kuenjoy. Unataka kukuwa spoiled by every man.
Hao ndio wanawake unaenda na wao.
Ah, ah, babe.
Hao ndio wanawake unaenda na wao.
Nakwambia alinitempt. Si unaona?
Kumaanisha ni ugonjwa tu unataka tu kuniletea.
Hapana, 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 hapana.
Mimi nimetulia tu hivi niko faithful kwako na wewe unarukaruka huku nje.
Si unaona pia anaingiza watu wengine. Ah, ah. Babe, niko hiyo siku nilikuwa tu tempted, nilikuwa mlevi. Nisamehe.
Miaka 2. Miaka 2.
Nisamehe. Nisamehe.
Miaka 2 babe.
Ah, unajua ni
Umeenda kwake mara ngapi?
kuchovya mara moja ili haikutosha, sasa nika
Na unasema vizuri.
babe,
Hebu unachovya wewe.
au kuwa karibu.
Alikuwa wapi?
Jibu.
Ulikuwa kazi.
Kwa
Kwa nini una
Umekuwa kazi.
hivyo huwezi ningojea.
blame bibi yako? Kwa nini wewe una blame bibi yako?
Wakati nimetoka sasa nataka kufanyiwa mambo ingine, nimechoka, massage kidogo, safari ni mrefu. Eh?
Huwezi ningojea, huwezi ningojea.
Babe, hauko. Hauko.
Huwezi ningojea, huwa naenda forever.
Sasa ningefanya aje? Naona mtu ananitempt pale.
Na anakutempt saa ngapi?
Bas, hivyo tu.
Kwa sababu uko kwa gari unaendesha.
Na wewe si uko kazi.
Tunaongea na yeye kwa simu.
Anakutempt kwa simu.
Kumaanisha mara mingi hata uendagi kazi.
Kwa simu tunaongea delivery nikimpelekea namuona.
Huyu hata namshuku labda aendagi kazi.
Eh?
Because if you've been complaining about financial help, then what has he been doing?
Na pia unasikia anashinda huku. Mara mwingine ni huyu stage. Anafanya kazi saa ngapi huyu? Juu wakati hayuko kwa nyumba, najua kwa kazi. Kumbe si kazi.
Na sasa wewe nikuulize, kwa sababu umekuja hapa na umetaka hii familia ikuje hapa, na mimi hapa investigations zetu zilituleta hadi kwa Jose.
Hata babe unajua nakuwa kazi.
Na acha niseme kuna messages ambazo hazikukuwa and we recovered them. Tunajua how. Sasa wewe huyu Jose, kwa sababu anajua mtoto wako na mnaongea kuhusu proposal na unasema isikuwe Thika, sijui akupeleke wapi. Nani ndio baba ya huyo mtoto wako?
Baba mtoto ni huyu, lakini sasa kuna wakati imefika akawacha kunipea time.
Hapana.
Yes.
Na mi nikaamua kucheza kama mimi. Sisi kama mahali na kuna mtu anataka attention yangu.
Okay.
Eh.
So Jose ni wa kupass time. Juu labda ata watch.
Eh.
Jose ni wa kupass time.
Jose anajua umekuwa ukidate Mr. Jeff.
Ah, juu.
Si anajua ako peke yake kwa maisha yako? Maybe he's a serious man. According to the conversations, he's very serious. So kwa nini wewe unafuatana na mtu ambaye anakuwestia time, hayuko serious na wewe?
Na nilikwambia mimi niko na bibi.
Nimekuja kuona yuko serious hivi juzi juzi kama niko na mtoto.
Aro, nilikwambia niko na bibi.
Ndo nikaona yuko serious.
So Jeff, huyu Jose umedate na yeye for how long?
Wewe pia usinikaribie.
For one year.
One year. Umekuwa ukiwa double deal, si ndio?
What?
Na huyu mbona anakasirika? Unajua kitu inanishangaza ni huyu anakasirika.
Huyu anakasirika kumaanisha unampenda.
Anakasirika akisikia kuna Jose.
Na nikushtuka na shangaa bana.
Unashangaa nini?
Juu nilikuwa naona tu, nilikuwa na shuku kutoka kitambo.
You wanted it to be just you na umekuja hapa
Lakini unasikia vibaya, uko
Njia ya
unamkana.
jealous.
kumwacha ndio sikuwa najua.
Uko jealous.
Yeah.
Uko jealous.
He's very jealous. Very jealous.
Kumaanisha unasikia vibaya alikuwa na mtu mwingine. Kwa hivyo unampenda. Kwa hivyo huyu mtoto ni wako.
Ah, mtoto si wangu.
Mimi hata kumtafuta huyu
Mtoto si wako aje na
Mtoto si
akuja
unasikia wivu?
wangu.
hapa, nimekuja kutaka kujua ukweli.
Na kama amedate one year kumaanisha huyu mtoto ni wako.
Si wangu.
Si ati nataka mimi nimekuja kutaka kujua ukweli. Nilikuwa nataka kujua ukweli wake yenyewe kama huyu ni bibi yake.
Sasa wewe, mi nataka kujua ukweli gani?
Aseme mbele yake.
Sasa wewe unataka Jeff ama wewe unataka Jose?
Si huyu ni baba mtoto.
Ah, ah, mimi sikutaki.
Mtoto ni wake.
So unataka huyu?
Ah, ah.
Huyu ako na bibi sasa hii mimi simtaki.
Hata mimi sikutaki. Mimi niko na babe.
Hamtakani?
So ulikuwa umekuja tu kuharibu ndoa yake ukijua ako na mtu.
Ah
Vile ameniharibia pia mimi
Nilikwambia babe, nilikwambia
ah.
life kwa hizo 2
kitambo amekuja kuharibu.
Usiguze juu ulikuwa bado
years pia mimi nimetaka pia kuiharibu.
Nilikwambia alikuja kuharibu.
mlikuwa na mahusiano.
So ulikuwa
Ah, ah.
Usijaribu kujijustify hapa. Mlikuwa na mahusiano.
Nilikwambia amekuja kuharibu. Na unasikia
So ulikuwa una revenge
Na mtoto kama
sasa
mission.
ni wako.
si wangu.
Eh.
Huyu alikuwa on a revenge mission.
Hiyo muda nimenyamaza ni kwa sababu nilikuwa naangalia, napelekea pia mabeshte waangalie, wakompare. Ah, nikaambiwa hapa kuna sura yangu.
Umekuwa ukipeleka picha ya mtoto.
Lakini si mlifanya mapenzi.
Kwa mabeshte wangu tu hapo wenye wananijua.
Miezi 6 mtoto, kwani miezi 6 Angels ushajua mtoto kama ni wako ama si wako? Miezi 6 mtoto hata masikio hazijamea.
Sasa miezi ya kwanza si nilikuwa. Sasa venye ameanza kugrow grow, masikio tunatoka vizuri, unaonekana.
Hatukai twako.
Ah, hapana, mapua.
Bado hatujamea. Hiyo mtangoja ama mfanye DNA.
Mtoto mweupe mama, unaona sio mweupe, mi si mweupe.
Okay. Jose ni mweupe? Profile sijaona kama ameweka picha yake.
Angalia.
Profile sijaona kama Jose ameweka picha yake.
Angalia.
Ni mweupe, jibu swali unaulizwa.
Iko Jose. Jose ni mweupe. Jose ameweka keep calm and let a name there.
Mtoto ni mweupe.
Keep calm ameweka t-shirt ya football. Jose ni mweupe.
Aseme. Alafu
Kumaanisha huyo ndio baba mtoto na unaekelea mume wangu.
Mtoto
sasa
Watoto wote ni weupe at the beginning.
watoto wadogo wanakuanga weupe.
hapana. Kuna
Mtoto
Jua.
weupe.
hajagrow.
A a.
Hajaona jua.
Eh, mtoto bado hajagrow.
Hapana.
6 months ni mtoto mdogo bado ni mweupe.
Hapana.
Lakini wewe pia aim yako hapa ilikuwa nini?
Huyo si wangu.
Kwa hivyo ulijua hizi mambo zote ndio ukanipigia
Huyo si wangu.
Sijajua, mimi nimekuja kuhakikisha vizuri kama wewe ni bibi yake.
tukuje. Ndio ukuje kuniharibia boma.
Eh, sasa 2 years pia ameniharibia. Si yeye pia ameniharibia.
Huyo mtoto sio wangu.
Yeye pia ameniharibia, siwezi muacha hivyo.
A a.
Lakini sisi tumekaa 5 years. Wewe ndio umekuja kuingilia.
Mimi niko na mtoto, uko na mtoto, si ndio? Akitaka si anafanya DNA.
Babe, mimi niko na mtoto tu na wewe.
Ah ah, wewe niache.
Niko na mtoto tu na wewe.
Ah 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 ah.
Huyu mweupe mimi simjui.
Sasa mzee, this is what we are going to do, okay?
Huyu mweupe mimi simjui.
Ah ah.
This is what we are going to do. Kwa sababu naona yes unataka kufanya mambo na bibi yako ikuwe sawa, si ndio? Na unasema you are going to change and rectify your ways, si ni kweli?
Ndio. Nitachange, nitachange.
Ah,
Babe,
Sasa sisi
kubali. Wacha ah ah.
nitachange.
mam, umesema kama anataka hivyo ni mna involve familia, anaenda ana explain kila kitu, si ndio?
Eh. Eh.
Sisi we will hand over to the family, wachukue kutoka hapo, mfanye further investigations, mjue huyo stage ni nani, kama watoto ni wa mzee wako ndio mjue if you are still going to be together or not. Sisi hapa tumegather all the evidences, na yes umekuwa na Karo, lakini Karo pia ako na mtu mwingine.
Hata sioni.
Na akienda afanye DNA apate mtoto ni wake.
And the angels, I am going to sign that there. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.